فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali jingine linasema mwanamke ameolewa na sasa hivi ni miaka imepita na ndoa yake ni ya maelewano mazuri na mumewe, lakini tatizo alilonalo ni kwamba anasema alimdanganya mumewe juu ya yani bikra yake, yani ubikra wake, kwamba hakuwa yeye ni bikra bali aliutengeneza kwa daktari. Sasa nafsi yake inamsuta, anataka tubie. Kwa hiyo kabla hajatubu, je, ni lazima amuombe kwanza mumewe samahani au vipi? Jawabu ni kwamba ikiwa yeye aliwahi kuolewa hapo kabla, basi mume alikuwa hajui. Kwa hivyo anatakiwa yeye astaghfirullah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe Mwenyezi Mungu msamaha, atubu kwa vile kamhadaa, kamfanyia ghishi huyo mume. Kwa hivyo ikiwa ni suala hilo, akishatubia kwa Mwenyezi Mungu, na kwa vile ni jambo la halali ya mtu kwa kama kaolewa hapo kabla, hapana neno akiwa atamwambia mumewe akamtaka radhi. Lakini kama imeondoka, yani au umeondoka ubikra wake kwa makosa ya kufanya tendo la zinaa, basi anatakiwa ajistiri kwa stara ya Mwenyezi Mungu, asimwambie kabisa mumewe, kwa sababu hilo litapelekea ndoa yao kuharibika. Kama tulivyosema, mtu akikiri yani kwa mumewe au kwa mkewe kwamba kafanya kosa la zinaa, basi inakuwa tayari ndoa yao imeharamika, inatakiwa watengane, isipokuwa katika hali ya kwamba yani anasema kwa kujuta, anasikitika na alikuwa asiseme, lakini hajui hukumu yake. Kwa hivyo ipo ruhusa ikiwa mtu atakubali kukaa naye mtu huyo, lakini vinginevyo alikuwa anatakiwa asilitaje kabisa jambo hilo, ili asiharibu ile ndoa yake yeye na mumewe au yeye na mkewe. Na hilo kwa kweli kalifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man asaba shay'an min hadhihi alqadhurati, yule ambaye atapata kitu katika uchafu huu, kwamba anakusudia zinaa, hakuitaja wazi lakini ilifahamika, faliyastatir bisitrillahi, basi ajistiri kwa stara Mwenyezi Mungu. Fa inna man yubdi lana safhatahu nuqim alayhi kitab Allah, kwani yule ambaye atatufichulia sisi siri yake tutamsimamishia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata ile kupewa adabu ya uzinifu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza watu wajistiri madamu Mwenyezi Mungu kawastiri, wasende wakakiri ili wasimamishiwe ile adabu ya wazinifu. Lakini mtu ambaye atakwenda, basi atasimamishiwa hiyo adabu ya Mwenyezi Mungu katika waliozini kama ilivyokuja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza watu wajistiri. Kwa hivyo ikiwa mwanamke, ikiwa ubikra wake umeondoka katika kosa kama hili, waliyadhu billah, hatakiwi aseme hilo kwa mumewe, ajistiri kwa stara aliyompa Mwenyezi Mungu na atubu toba ya kweli baina yake na Mwenyezi Mungu. Na madamu ameshatubu toba ya kweli, Mwenyezi Mungu atamsamehe na akithirishe kufanya mema ili azidi kuwa na nafasi zaidi ya kupokelewa toba yake na kumfanyia vile vile ihsani mumewe, lakini asimwambie mumewe jambo hilo. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.